Ni kutoka katika chaneli yetu ya Julius Mix. Ikiwa siku ya leo kuna jambo ambalo nimeona ni vyema tukaweza kukumbushana, maana binadamu wakati mwingine huwa tunasahau mambo mbalimbali, wakati mwingine ni kutokana na mazingira. Hata leo nikasema niweze kukukumbusha vizuri, maana katika asilimia kubwa ya watu hasa Tanzania, nazungumzia Tanzania, asilimia kubwa kuna kitu kinawapa shida kidogo katika utamkaji, na sio kitu kingine. Nataka kuzungumzia swala la raba bendi. Raba bendi kama unavyoweza kuiona, wengi hata watu wazima utakuta wanasema bara bendi, watoto wadogo, watu wazima, bara bendi, na kimsingi sio bara bendi, ni raba bendi. Hata katika Kiswahili inaandikwa raba bendi, na hii mara nyingi hutumika katika kufungia pesa, maana ndio rahisi, unaweza kufungia kiasi chochote cha pesa, kikubwa au kidogo. Na leo nimesema niwakumbushe tu, kwa sababu hata watu wazima na wengine unaona kabisa wamesoma, lakini unakuta wanasema bara bendi. Na katika hali hii manake siku hadi siku watoto wanaozaliwa wanakuta wengi wakiwa wanatamka neno bara bendi, na hatimaye inakuwa kama ndio jina halisi, lakini jina halisi hii inatamkwa raba bendi. Pia wakati mwingine raba bendi hutumika kama michezo ya kujifurahisha hivi, au tuseme ile michezo ya kufikirisha akili, yaani kama mazingombe mazingombe fulani hivi, lakini inakuwa ni michezo ambayo inakufanya ufikirie na kukufurahisha unapotazama kama hivi unavyoona hapa. Raba bendi inafungwa kwa sekunde kama mbili hivi, alafu utaonyesha namna ambayo imefanyika fanyika vipi. Yaani ni vitu kama hivyo, ni njia rahisi tu, ni vitu vya kufanya akili kufikiria, kama unavyoweza kuona michezo hapa. Unaona rubber band mbili hapa kama unavyoziona hizo ni mbili, lakini mwisho wa siku inageuzwa inakuwa moja. Tazama vizuri, imekuwa rubber band moja, lakini sio mazingaombwe, bali tu ni vitu vya kufikiria. Tazama uone mfano uliofanyika. Hiyo ni rubber band moja na inafanywa kama hivyo, imefanywa moja hivyo, kumbe ni moja, inaonekana kama ni mbili, lakini mwisho wa siku unaweza ukafikiria ilifanyika fanyika kitu gani, kumbe tu ni akili tu. Tazama nyingine, rubber band ghafla imetokezea. Imetoka wapi? Tazama, ni akili tu, kwa njia ya kutumia rubber band kama hivi, njia rahisi kama hivyo, kitu rahisi kabisa. Hivi ndivyo zinavyoweza kutumika rubber band, na kikubwa zaidi ilikuwa kukujulisha jinsi ya utamkaji. Rubber band hutumika katika mambo mbalimbali katika namna hii kama unavyoona hapo, vitu rahisi tu, lakini pia zaidi sana ikiwa ni kufungia fedha, vitu ambavyo vyovyote vile ukitaka kufungia, na matumizi mengine mengine kama mtu apendavyo kutumia. Kikubwa zaidi ilikuwa ni kukufahamisha jinsi ya kutamka jina rubber band na sio bara bendi. Hii ni Julius Mix. Karibu usubscribe, uendelee kushare, kulike na kucomment ili tuendelee kukumbushana mambo mbalimbali ambayo tutakuwa tunaona inafaa kukumbushana kila wakati. Karibu sana.